Sisi tunalia usiku na mchana, sisi tunalia usiku na mchana tuweze kukonda, na kuna mtu ako pale halali usiku na mchana anataka kuongeza kilo na makalio. Mimi makalio yangu niko nayo miaka hiyo yote haikunisaidia. Sasa saa hizi hakuna kitu inaweza ikanisaidia. Saa hii nasaidiwa na brains. Kuna ile age ya matako ya unaona bila makalio unaona ni kama hauwezi ukamudu. Makalio ni ya kukaa. Lakini kama wewe unataka kukua na makalio makubwa, nitakwambia. Lakini yangu nilikuanga nayo na haikunisaidia, nikaiachilia sasa ikashikana na tumbo. Sawa, na nikai give up nayo, maanake haikunisaidia. Kwanza hiyo makalio yangu iliniletea shida sana. Shida ambayo napitia mpaka wa leo ni kwa sababu ya makalio. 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 Kuna vitu zinatuleteanga shida, makalio na kitumbua mimi ndio inanifanya mimi na nikicheza inaweza ikanipeleka motoni. Madhambi nyingi niko nazo ni kuhusu makitimba na kitomboa. Maanake hizi vitu yawa. Mungu. Mungu ni tusamehe madhambi zetu. Hizi vitumbua ndio zinafanya sasa uko ngalfu unalea watoto. Watoto waliletwa na kitomboa na kitimba. Ungekuwa nayo, ungekuwa na mashida manake kuna watu hawalali. Alhamdulillah. Juu mtoto sio nguo na ukikosa utalia. So tushukuru Mungu na tutumie kitimba yetu mzuri na tutumie kitumbua mzuri. Juu Mungu alitupatia tutumie vizuri. Ukitumia vibaya utalia. Yeah. Sasa hii inasaidia, hii inafanya kitumbua inakuwa tamu. Hii nayo itakumezesha kitimba. Sasa ikiwekwa zote pamoja, sasa si utalipua jiji. Si unaona mi lazima nikupatie benefit na sitawata na effect. Hizi mbili zitafanya kitimba itakuwa kubwa na at the same time kitumbua itakuwa moto because of fenugreeks. Sasa unataka kitimba ikuwe kubwa na at the same time ukuwe na shape. Usikuwe tu, unajua ukikunywa hii peke yake matako tu ndio itakuwa kubwa na tumbo na utafaidika. Lakini ukiongeza hii, hii ita control hiyo matako, hii ita control hormones ziende huko kwa matako, kwa kitimba. So nataka nikupikie hii pamoja. Ukunywe. Mi sitakunywa, mi nimekwambia sitaki kitimba. Yangu niko nayo. Haikunisaidia. Imebidi sasa niridhishe kwa watoto, niwaambie chukueni kitimba mwenye anataka. Waridhi sasa ni ya nini? Niambia watoto mkitaka kitimba ndio hii ya mbule, chukueni mridhi. Na muvae mambwimbwi isionekane. Poleni, hiyo ndio ilikuwa inanikaza. Acha tuende tukapike uji.
Fenugreek zetu sitaki kusaga nyingi, ndio hizo. Sitaki nyingi, nataka tu kauji kidogo. Na kina baba mkumbuke, fenugreek ni nzuri sana mkikula, pia inaongeza nguvu za kiume maradufu na inatengeneza hormones. Na wale wa mama uko na ile goita, hii ni mzuri sana kama uko na thyroid. Zoea kutumia hizi fenugreek. Napendanga kuziweka kwa moto kidogo ndio zisagike vizuri haraka. Ndio hizi, bismillah. Si ndio hizi? At least ukifanya hivi wanga zina grindika vizuri, alafu zinakuanga na harufu ingine tamu. Alafu pia ukumbuke unaweza ukatumia hizi fenugreeks kwa nini? Kwa kuchoma. Kwa duka, kama wewe ni mwanabiashara unazichoma pale kwa duka, una grind hivyo, unaoga nazo, inaleta mvuto wa pesa. Bismillah. Nataka tu yangu peke yangu. Kasa hizi vitu zinampatia nguvu sana. Sitaki azoee kukula. Na nyinyi mlale kwaiwa mumenifanya sasa niongeze nguvu. Mimi na mkumbuke Ramadhani kisha sitakuwa natumia hizi mavitu sasa. Hiyo mwezi mmoja nimeonyesha dawa nyingi sana. Bismillah.
Itakuwa inaonja mavi ya kuku. Sidhani fenugreek ni tamu hivyo. Nimeongezea kaunga ingine, alafu kuna mbegu za kuna pumpkin seed na sunflower seed na walnut, na nikaweka hizo grapes. Mi siwezi nikapika kitu nikakosa kuongezea kitu ingine, lakini wewe sio lazima, si wewe utaki hii. Sasa hii ni nimeongeza kwa sababu ya kina baba wenye wanataka nguvu. Alafu hiyo grapes tumeweka kwa sababu ya kusimamia sukari, sababu sitaweka sukari, lakini nitaweka maziwa na niweke asali kidogo. Sasa wacheni tuipatie time ichemke, ishikane. Hii nini? Hii oats inapatiangwa time inajishikanisha vizuri. Haya, uji wangu ndio huo. Umebadilika kala kwa sababu ya nini? Tunaweka maziwa sasa. Umebadilika kala kwa sababu ya fenugreek. Unaona? Alafu tutaweka tende. Umefanya nikapika uji nyingi hivi sasa ya nini? Sasa hii si lazima kasea kunywa, hiyo ni asali kidogo, hata sijui naweka nyingi ya nini, sababu kuna tende. Na hii inasaidia nguvu za kiume. Haya, hizi ni tende. Wewe mwenye kutaka makalio na nguvu za kiume, koroga. Mimi hapa nawaambianga tunawaonyesha kila kitu, sio kusema tu. Nawaonyesha na ninaongeza maarifa. Umejionea? Sasa ndio tengeneze yako kama hiyo. Unaona? Hii uji iko na nini na nini? Kuna mbegu za malenge, kuna almond, kuna walnut, tukaweka grapes, tukaweka tende, tukaweka oats, maziwa, na nikaongeza kwa kitu kingine yenye, bismillah, nikaongeza kwa kitu kingine yenye wewe unaona sasa utamu wote ndio huu unabaki huku chini. Huu sasa ni utamu. Utamu wote unabaki huku chini. Acha niutolee kwa kikombe.